Twende kwenye somo la leo. Somo la leo, ifahamu kweli. Ifahamu kweli. Kama unaandika, andika hivyo hivyo. Ifahamu kweli. Ifahamu kweli. Mstari wetu wa kusimamia kitabu kile cha Yohana, sura ya kanisa. Sura ya kanisa. Nikisema hivyo maana yake unaweza ukatazama pale. Alafu mstari wa 31. Nikisema sura ya kanisa watu wamenitazama wote. Sura ya kanisa vipi? Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Tutasoma mistari minne tu bila nyongeza. Ifahamu kweli. Kitabu kile cha Yohana sura ya 8:31, Biblia inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakajibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya somo hili. Asante kwa sababu ya neema na fadhili na kibali ambacho umeachilia jioni ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu, wewe ndiye mwalimu, wewe ndiye mnenaji, wewe ndiye kila kitu katika ibada hii. Sema wewe pamoja nami katika jina la Yesu. Amen. Fuatana nami tena, sema amen. Amen maana yake niliyoyasoma na kuyaomba yawe kwako. Ifahamu kweli. Mstari ule wa 32 unaweza ukapigia mstari pale, ndio wenye kiini cha somo. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Lakini Yesu wakati anazungumza habari za kwamba mtaifahamu kweli, alianzia kuwauliza. Maana Biblia inasema basi Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini. Wayahudi waliomwamini. Kulikuwa kuna shida kwa walioamini. Kulikuwa kuna tatizo kwa wale walioamini. Hawa Wayahudi, maandiko yanawaambia walioamini. Wameamini Yesu ni Mungu, lakini hawajajua ukweli. Wameamini ya kwamba Yesu anaponya, lakini hawajaamini ukweli. Wameamini ya kwamba Yesu alitembea juu ya maji, lakini hawajafahamu ukweli. Ukweli ni nini? Ukweli ni uthibitisho wa jambo fulani au ni uhakika wa kitu. Ukweli ni uhakika wa jambo ambalo limesemwa. Ukweli ni uhakika wa jambo lililosemwa. Ndio maana leo anakuuliza, sema kweli. Kweli. Yaani anakuambia thibitisha kama ni hakika. Anasema ifahamu kweli. Kumbe unaweza ukaijua kweli lakini usiifahamu kweli.
Kumbe unaweza ukasikia ukweli lakini usiufahamu ukweli. Kwa hiyo kufahamu maana yake ni kitu cha ndani sana, kukiweka akilini au kukiishi kile ambacho kitakupa uhuru, lakini kinaanzia kuhakikisha. Kama haujahakikisha hauwezi kuwa huru. Kama haujakuwa na uhalisia wa kile kitu ukakiishi kile ambacho kimetamkwa, hauwezi kuwa huru. Walimwamini Yesu ya kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai, lakini hawakuwa huru. Ninaongea na mtu. Walijua huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Walijua huyu tukimfuata tutaingia mbinguni. Walijua ya kwamba huyu hajazaliwa katika viuno vya Yusufu, lakini hawakujua uhakika. Maandiko yanatuambia, anawaambia Wayahudi waliomwamini, anasema hivi, anawathibitishia ya kwamba basi akawaambia wale Wayahudi, anawaambia hivi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu. Kumbe ukweli ni kukaa katika neno lake. Unaweza ukamfahamu Mungu usijue neno lake. Unaweza ukalielewa neno lakini usiujue ukweli ulio ndani ya lile neno. Unaweza ukasikia habari za Yesu na neno lake lakini haujaliishi lile neno. Kuna tofauti ya kulifahamu neno na kuliishi neno. Kuna tofauti ya kulijaza neno kichwani na kulitendea kazi neno. Kuna tofauti ya kuishi na pamoja na neno alafu na kusoma neno. Kusoma neno ni kupokea maarifa, kulitendea kazi kuliishi neno. Kuishi neno manake kuijua kweli katika lile neno. Kuna vitu vingi lazima tuangalie kwa mapana. Lazima unaposoma neno unajua kabisa unasoma neno kwa niaba gani na kwa sababu gani na kwa nini liliandikwa, kwa ajili ya nini na mimi niishije. Hapo utakuwa unafuatilia kuifahamu kweli ya lile neno. Yesu amechukuliwa na Roho kwenda kuomba. Alipokuwa katika kuomba, Biblia inasema Shetani akamjaribu. Kujaribiwa kwa Yesu kulikuwa ni kwepesi kwake kwa sababu alikuwa anafahamu niko peke yangu. Alikuwa anaifahamu kweli. Haikumpa shida kwa sababu ana neno, alafu katika lile neno anaufahamu ukweli wa neno. Shetani anakuja na neno kumdanganya, lakini yeye ana neno la kufahamu ukweli wa lile neno alilomwambia. Hapo tu tumeshindwa. Yaani ni hapo tu. Geuza jiwe hili liwe mkate. Ni kweli ana njaa, ni kweli ana uwezo wa kugeuza jiwe liwe mkate, lakini kwa sababu anafahamu neno ya kwamba hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa neno, akamshinda goli la kwanza. Nisikilize, hayo maandiko yapo. Ikiwa wewe mwana wa Mungu, geuza jiwe liwe mkate. Na ni kweli akarudi kwenye point ya ukweli wa lile andiko. Unasomewa andiko moja alafu unatafsiriwa vibaya ili kukuangusha, lakini kwa sababu unaifahamu kweli, unasimama kwenye kweli ya lile andiko ya kwamba imeandikwa nisizini. Umemshinda kwa neno. Watu walikuwa hawasimame vizuri na Mungu kwa sababu watu wanakuja na neno la Mungu la kukudhoofisha, lakini wewe unasimama na neno la Mungu lenye ukweli ndani yake, kwamba hata wakileta neno la kukujaribu, liko neno ambalo litasimama juu ya lile lililojaribiwa, alafu wewe ukaonekana mshindi na yeye atapotea kwa sababu umeufahamu ukweli. Watu wanakuja na neno ya kwamba Wewe utakuwa maskini. Unaufahamu ukweli. Ukweli unaujua. Kwa nini niwe maskini? Imeandikwa nini? Unarudi kwenye neno kwa sababu unaujua ukweli ya kwamba mimi ni mbarikiwa. Umaskini sio fungu langu. Wewe utaniambiaje mimi kuwa maskini wakati Bwana ameniahidi ya kwamba mimi ni mbarikiwa, mimi ni tajiri? Ukisimama na lile neno, umaskini kwako utakuangalia kwa mbali, kwa sababu umeifahamu kweli. Wao wanakuja kwa kudhoofisha, wewe unasimama na neno lenye ujasiri kusema mimi sio maskini, sijaumbiwa umaskini, nimeumbiwa kumiliki. Ifahamu kweli uwe huru. Ifahamu kweli uwe huru. Nasikia kuchemka, sijui kwa nini. Nasikia kukwambia vingi, lakini naona muda hautoshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamekutangazia kifo, wamekunyooshea kidole kabisa ya kwamba hautavuka mwaka. Ah, my God, my Lord. Biblia yangu inaniambia ya kwamba sitakufa bali nitaishi ili kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Unaniambiaje nitakufa wakati mimi naijua kweli, wakati mimi naufahamu ukweli ya kwamba Bwana amenitangazia uzima, sio kufa. Amenitangazia kuishi kwa ujasiri katikati ya wachawi. Utaniambiaje nitakufa? Haitakuwa, utaniua wewe mchawi. Ninajua ukweli ya kwamba sitakufa kwa kurogwa, ya kwamba sitakufa kwa kuambiwa na wanadamu, ya kwamba sitakufa kwa kurogwa, kutumiwa majini. Mimi nimeambiwa nitaishi, alafu ninapoishi ninayasimulia matendo makuu ya Bwana, ya kwamba alinivusha kwenye mauti, ya kwamba alinipeleka viwango vingine, ya kwamba alinipitisha pasipopitika, kwa sababu ninaifahamu kweli, na mimi nitasimama kwenye ukweli bila kupepesa macho. Hata kama mchawi atasimama na mimi hivi, nitamwambia usipookoka unakufa. Maana ukweli unaniambia ya kwamba usimwache mwanamke mchawi akaishi. Ukweli unaniambia usimwache mtu mchawi akaishi. Ninamtangazia kifo, asipookoka naondoka. Ninaujua ukweli. Nisikie makofi mengi. Ninaifahamu kweli. Ifahamu kweli. Utakuwa huru sana, huru sana, huru sana. Ukikosa kuujua ukweli, utaanza kuhamahama makanisa, utaanza kutafuta mitume na manabii, utaanza kutafuta walimu na masoma nyota, utaanza kutafuta watu wanaoweza kukusaidia, utaanza kuhitaji msaada kwa watu. Nasema hivi, Daudi akasema, nitayainua macho yangu nitazame milima. Milima ni majaribu, milima ni mambo mazito ambayo yeye hayawezi kuyavuka, yamemzingira. Akasema ni msaada wangu utatoka wapi? Hapa ndipo ninaona aliijua kweli Daudi, akasema msaada wangu u katika Bwana peke yake, hauko kwa nabii, hauko kwa mtume, hauko kwa msoma nyota, hauko kwa mganga. Oh, kweli ni kwamba msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na hao mitume na wasoma nyota walifanywa na huyo Bwana mwenye uweza kuliko wote. Ndipo msaada wangu utapatikana. Hata kama nina matatizo leo, nitayainua macho yangu, maana ninaijua kweli. Sitakuwa omba omba, sitakuwa mtu wa kufuatilia watu, sitakuwa mtu wa kuuliza watu, sitakuwa mtu wa kukimbilia mafuta, sitakuwa mtu wa kwenda kupakwa masabuni ili nipokee uponyaji. Nitakuwa mtu wa kusoma neno, nitakuwa mtu wa kuomba, nitakuwa mtu wa kumtafuta Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Maana msaada wangu u katika Bwana, maana msaada wangu u katika Mungu peke yake. Wanadamu hawana msaada, wanadamu si chochote, wanadamu hawawezi kufanya lolote. Nitamuinulia macho Yehova aliye hai, nitamuinulia macho mfalme wa falme zote. Huyo peke yako ndiyo mwenye kweli.
Barikiwe. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ukiifahamu kweli utakuwa huru. Wayahudi wanamfuata Yesu, wanajibishana kwa habari ya sheria ya dini, kwa habari ya mikataba na nyakati na mambo ambayo waliwekewa ambayo yanakinzana na neno la Mungu. Wakimwangalia Yesu wanaona kama anaenda against na sheria, wanaona kama anaenda tofauti na maneno ya watu na maneno yao yaliyo kwenye sheria ya dini. Akasema, nyinyi Wayahudi mlioniamini, sio Wayahudi ambao wako nje, nyinyi Wayahudi mnaokuja kanisani, nyinyi Wayahudi mnaosoma na neno, nyinyi Wayahudi mnaofuatilia mpaka ibada, nyinyi Wayahudi mnaokaa kanisani mnaomba kabisa. Oh, anasema hamjaijua kweli, mkikaa ndani yangu. My Lord, my God. Najisikia raha. Anasema mkikaa ndani yangu. Kumbe unaweza ukaja kanisani haujakaa na Yesu sawa sawa, hautakuwa mzima kabisa. Nitakwambia hivyo. Ukija kanisani kwa sababu ya matukio, ukija kanisani kwa sababu ya mchungaji Patrick, ukija kanisani kwa sababu ya Masanja, ukija kanisani kwa sababu ya rafiki yako, uje kanisani kwa sababu eti wewe mwimbaji, hautakutana na uponyaji, hautakutana na afya, hautakutana na majibu ya maswali yako, hautakutana na kile ambacho Bwana amekificha kwenye neno. Unapokuja kanisani kwa sababu umekaa ndani ya Yesu, Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapoingia hapa unasema, Bwana, ninaifahamu kweli. Umesema walipo wawili watatu na wewe uko hapo, lakini umesema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi, na mimi nimejihuzunisha. Umesema ya kwamba hapa umeliweka neno lako, nimekuja kusikiliza neno lako, inatosha. Hapo ndipo ushindi wa kile unachopitia unapopatikana. Hapo ndipo anapokutoa mahali fulani kukupandisha mahali pengine. Umeifahamu kweli kweli, umeifahamu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ina mapana mengi, kweli ina vitu vingi ambavyo vitakusaidia. Kuna watu wanapitia changamoto, anasema mbona ninaenda na kanisani, lakini mbona hili tatizo haliishi, lakini mbona mimi nafanya hiki, mbona mimi natoa sadaka, mbona mimi nategemeza wachungaji, mbona mimi nafanya kazi za Mungu, mbona mimi nafanya hiki. Una vitu vingi umeviorodhesha ambavyo vinakutia moyo kwamba mimi naenda kanisani nimeokoka, kwamba mimi naenda kanisani niko hivi, lakini bado napitia changamoto, napitia tatizo. Nisikilize mpendwa, pointi ya Yesu ilikuwa ni moja: nyinyi mlioamini. Napapenda hapa kwa sababu Yesu alikazia kwa watu walioamini, hakukazia kwa watu walio nje ya imani. Akasema nyinyi mlioamini, mlioamini. Kuna vitu, kuna vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kuna kitu hapa. Mstari wa 32 hapa akasema, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. 33 wakamjibu tena Wayahudi, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu yeyote. Hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Hapa ndio kwenye shida. Hawajaijua kweli, bado hawajafahamu, hawajaliweka neno la Mungu ndani yao, hawajaishi mapenzi ya Mungu, bado wana michanganyo, bado hawajasimama na Mungu, bado wana tamaa, bado ni wasengenyaji, bado ni waongo, bado ni wazinzi, bado ni wachawi, bado wana mizimu yao, Bado wanaabudu vingine. Wanasema wewe unatuambiaje sisi ya kwamba ni watumwa tutawekwa huru wakati hatujawahi hata siku moja kuwa watumwa wa mtu yeyote? Akasema pole, sina maana hiyo mimi, nina maana ya kwamba 34, soma pale. Point ikaja pale, akasema amini. Yani anawahakikishia, anawapa ukweli, anawapa uhalisia, anawapa jambo ambalo ni sahihi kwao. Alijua maisha yao, alijua matendo yao, alijua kazi zao, alijua mipango yao, alijua maisha yao yote, ya mtaani, ya nyumbani, ya kanisani, ya wapi, anayajua. Akasema amini, usiamini, amini, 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 amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa ile inayompeleka. Kila anayefanya jambo fulani lililo nje na Mungu ni mtumwa wa hilo. Kila anayefanya mambo ya uasi ni mtumwa wa uasi. Kama wewe ni muongo, ni mtumwa wa uongo. Kama wewe ni mwizi, ni mtumwa wa wizi. Kama wewe ni jambazi, ni mtumwa wa ujambazi. Kwa hiyo wewe hautakuwa huru, wewe hautafanikiwa, wewe hautabarikiwa, maana haujaijua kweli ya kwamba kuacha wizi, kuacha ujambazi, kuacha maneno, kuacha husda, kuacha kusengenya watu, kuacha kuwa na kidomodomo, huo ni utumwa wa hayo. Hautasababisha kupata pesa, hautakusababishia kupata hela, utakusababishia kuwa mtumwa. Lakini ukiacha hayo, lakini ukiyakataa hayo, ukiyarudisha nyuma hayo, ukiyaacha na kuyaangusha, maandiko yanasema utakuwa huru. Utakuwa huru. Nikupe siri kidogo ninapoenda kumalizia. Nikupe siri kidogo. Ukiwa muongo, wow, mkurugenzi, barikiwe sana. Na kitambaa hiki takiombea maombi maalum. Ninajua kabisa moyo wako umejaa utoaji. Kwa hiyo Mungu, hili jasho hili Mungu unaliona, lisiishie kwangu, nene pale. Sio bure. Moyo wa kutoa ni moyo wa Mungu. Sio kila mtu anatoa. Nafikiri mtu mwingine hawezi kununua kitambaa, basi inawezekana kununua kitambaa, mbona hujanunua? Ni moyo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akutendee zaidi. Asante kwa makofi. Ngoja nikupe siri. Kama wewe ni mwongo, tambua ya kwamba hautakuwa huru. Tatizo utakuwa ukikutana na uliyemdanganya, uliyemuongopea, utakaa na hukumu. Hujanielewa? Hujanielewa. Ndio maana nishangaa. Kama wewe utakuwa mwizi, mdokozi wa vitu vidogo vidogo, hata kama unajua kabisa ni kidogo ukakiiba, hautakuwa uhuru na kile kitu ulichokiiba. Hautakuwa huru, utakuwa ukimuona uliyemwibia moyo wako hauko sawa. Manake una change hali ya kawaida, inakuja picha nyingine. Manake wewe ni mtumwa tayari. Kama wewe ni mchawi uliyemloga usiku, unapokutana naye mchana, kuna picha fulani unaipata, unajikuta hauko sawa, unajikuta kama alikuona vile, kama anakufahamu vile, unajishebedua shebedua, mpendo, Bwana asifiwe. Unaona kama atakufahamu kwamba ni wewe uliyemroga, yani hauko huru. Maana yake wewe ni mtumwa wa hicho, mtumwa wa tatizo unalopitia. Nakwambia kile ambacho Roho ananiambia. Bisha. Kama wewe una roho ya uzinzi, unazinizini, manake wewe ni mtumwa hiyo. Ukifika sehemu unahisi kila mtu anakuona, unahisi walinitazama unapoingia gesti, au walinitazama wakati napita kwenye kile kichumba, sijui wananifahamu, yani unajishtukia shtukia, manake wewe hauko huru, ni mtumwa wa hiyo dhambi. Ninakuchambulia, sijasema mtu amedhini. Naomba mniwe radhi hapo. Ninachambua tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yaani kama wewe ni mtu kwa neno la kibibilia tunasema sanguini. Sanguini ni mtu asiyekalisha neno. Ukilipokea neno unalipeleka huku, unalipokea huku, unalipeleka hapa, alafu unabaki katikati. Siku huyu na huyu wanakutana na wewe unakuwa katikati, unahisi sijui walishaniambia, sijui wale wanatakuwa wananifahamu. Basi unabaki mtumwa wa kile kitu, hauna uhuru, ni mfungwa unayetembea. Alikuwa anawaambia walioamini, siwaambii nyinyi, nasema Biblia ilivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yanaishi, haya mambo yanatesa wengi, haya mambo yanafunga wengi baraka. Hata ukiingia kwenye maombi na umetoka kufanya dhambi mahali, unajikuta hauna connection ya kimungu ndani yako. Unaomba hivi unakuta mzigo, unaomba hivi unakuta hauendi. Unasema wingu leo sio zuri. Sio wingu, wewe ni mtumwa wa kile ulichokifanya. Wingu liko wazi, Roho Mtakatifu yuko tayari kukuhudumia, lakini ni wewe haujiconnect kwa Mungu, unajiconnect kwenye dhambi. Lakini ni wewe unajiconnect kwenye vitu vingine, haujalijua neno. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie makofi kama unanielewa. Wakati wangu ni mchache, lakini nina vitu Bwana nasema niviachilie hapa. Ribo shakara papa. Natamani niende muda mrefu, lakini muda haunitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikutazama anaumia. Mungu akikuangalia anaumia. Mungu akikuzumu anaumia. Anasema huyu mbona ni sehemu ndogo tu inayomfanya baki kupiga mark time. Ni sehemu ndogo tu, akiacha hii anatoboa, akiacha hapa anafanikiwa. Ukweli hajaujua. Ndio maana narudi pale pale, kwa sababu hajajua password ya kutoka pale. Akiacha hii ni manake ni password ya yeye kufanikiwa. Anashindwa kufanikiwa kwa sababu bado anazunguka kwenye mazingira yale yale ambayo yanamfunga, ambayo yanamnyima raha, ambayo yanamnyima upenyo, ambayo yanamnyima Mungu asiachilie baraka. Akasema katika Hosea 4 mstari wa 6, unaweza ukasoma pale, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Tusiende huko ni kubaya, lakini yeye anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kumbe kukosa maarifa ni kukosa kuweka neno la Mungu ndani yako. Ukiliweka neno la Mungu ndani yako, ukaliishi, ukalitendea kazi, maarifa tosha ambayo takufanya uwekwe huru, mbali na mateso, mbali na tabu, mbali na dhambi. Maarifa ya kimungu yakiingia ndani yako, utakuwa zaidi ya wasomi, utakuwa zaidi ya walimu, utakuwa zaidi na wanajimu, utakuwa zaidi ya wafalme, kwa sababu maarifa yako siyo ya dunia hii. Maarifa yako ya enzi na enzi, maarifa yako ya mbinguni ndiyo yanakaa ndani yako. Ndio maana leo tunaweza kusema wewe una kitu 1 2 3, unasema huyu ni muongo mcha, anataka kutuchanganya. Kumbe nina maarifa ya kimbingu ambayo ninakwambia, nina maarifa ya Baba, ninakwambia haya ni maarifa ya Baba. Anasema nikwambie haya, ukijua kweli hautaishi maisha ya tabu. Ukijua kweli hautakaa na magonjwa. Ijue kweli, mfahamu, ifahamu, fahamu kweli. Unaweza ukawa unaijua hii mic lakini huifahamu. Unazijua hizi feni, huzifahamu, si ndio? Kwa nini nazunguka? Fahamu. Wewe unaona nakupepea tu. Kuna mihimili imetengenezwa pale, wako wanaozijua na kuzifahamu. Ikishindwa kama ile pale haizunguki, ameshaifahamu kwamba kuna kitu fulani, kapasta ilikuwa ndogo imeshoti, waya wa kutoka huku umeenda hivi umekatika. Kwa hiyo nikichukua nikiunganisha unaendelea. Anaifahamu. Uelewa wako Ufahamu wako ndio una operate maisha yako. Ufahamu wako kwenye neno la Mungu ndio unao operate maisha yako. Kwa hiyo ukifahamu kidogo uta operate kidogo. Ukifahamu sana utakuwa mtawala sana. Kumbe kutawala kunatokana na ufahamu. Kumbe hata kupewa huduma kubwa kunatokana na ufahamu wa kiroho mkubwa. Kumbe kupewa kipawa kikubwa kunatokana na ufahamu wa neno la Mungu na kumuishi Mungu kwa ukubwa wake. Ukifahamu kidogo utapewa kidogo. Unapopewa kanisa la watu watatu, usiseme Mungu mbona hunipi watu 3,000? Ufahamu wako unakutosha watu watatu. Atakupa watu 3,000 utapiga makofi. Huna ufahamu. Musa anapewa watu wengi wengi sana, aliwaongoza bila shida. Alikuwa na ufahamu wa kiuongozi, na ndani yake anasikia Mungu anasema nini, anatembea na Mungu, anamfahamu Mungu. Mungu alimuita Musa rafiki, na alikuwa anaongea naye hivi. Ni ufahamu uliozidi, ni ufahamu katika Mungu uliozidi kupita maelezo. Ni watu waliokaa chini wakatafiti tafiti, wakamtafuta Mungu kwa nguvu zao zote, sio lele mama. Ndio maana anasema wakati wa kuomba, wengine wanaomba kistaa kwa sababu ni wakurugenzi, ni walimu, ni wachungaji, sijui ni maaskofu, sijui wana miwani ya kuonea mbali, kuonea maandishi ya mbali hivi. Anaomba huko kama anasoma. Usiombe kispoti wakati wa maombi, usicheze kispoti wakati wa kucheza. Ni ufahamu uliopitiliza kumtafuta Mungu. Ilifika hatua mke wa Daudi akamdhihaki mmewe. Ufahamu wa Daudi ulikuwa mkubwa sana kwa habari ya Mungu. Alafu anavyomsifu Mungu, limeingia sanduku la agano kwenye hekalu la Mungu. Mke wake anamcheka Daudi. Daudi anajua katika ufahamu wake kuhusu Mungu kwamba ikiwa leo Mungu ameruhusu sanduku hili limeingia kwenye nyumba yake, mimi lazima nicheze. Akacheza akajisahau, nguo zikaanguka. Mke wake kainuka kinyume, anasema wewe mfalme unachezaje kama mfanyakazi? Ona mpaka utupu wako umeonekana. Na mume wake akasema usizae. Umeelewa si? Unamwambiaje habari Daudi habari za Mungu kuingia kwenye sanduku, kuingia sanduku kwenye kanisa la Bwana, wakati yeye anamfahamu Daudi kipindi cha Goliati? Anamfahamu Mungu. Daudi anamfahamu Mungu tangu enzi hizo. Wewe leo tu unanidhihaki, unanijua mimi pamoja na Mungu. Ni ufahamu uliozidi kwa habari ya Mungu. Lakini hatutaki kumfahamu Mungu sana, kumfahamu Mungu, kufahamu neno, tunataka kufahamu vitu vya duniani. Hapa ukiingia baadaye watu wakiingia Instagram watamfuatilia Kelly Mastory, watamfuatilia sijui nani sasa ana hit nani sasa jamani mtandaoni, nani? Nani? Mboneke? Ah, irudiwe. Ndio na hit. Irudiwe tena. Unaona sasa? Yaani hicho kinabebwa kipaumbele. Dunia saizi inayumba. Walokole na wasio walokole tunayumbishwa na matukio ya ulimwengu. Hatukai chini tukatafakari, tukamtafuta Mungu kwa habari ya maisha na ufahamu wa kimungu, tukaishi maisha ya kiungu, alafu tuwe tuna maamuzi kwenye dunia. Hatuna, ila tunaishi matukio ya dunia. Dunia ikisema hivi tumeanguka mpaka walokole huko huko tunakimbia nayo. Dunia ikienda hivi na sisi tumeenda nayo. Hata wakija hapa akasema walokole watajulikana wanapoingia kanisani, hawatajulikana wakiwa mtaani. Ni ufahamu katika Mungu. Ilifika hatua Danieli anakataa kufuata sheria ya mfalme. Anasema mimi nitaomba kila siku mara tatu. Wakasema hamna kuomba. Maamuzi ya serikali anasema hamna kuomba. Yeye akasema naomba. Na maombi yakabadilika. Akawa anafungua mpaka madirisha ili ajue ya kwamba hajakubaliana na maamuzi yao.
Anamjua Mungu, anaufahamu kuhusu Mungu. Hujawahi ambiwa. Anasikia wanasema hakuna kuomba kila mtu, ila tuombe kwa desturi ya sheria yetu. Akasema mimi siko chini ya sheria, ninafahamu ya kwamba Yesu alipigwa, aliteswa ili mimi niwe huru. Siko chini ya sheria, nitaomba matatu, masaa matatu, nitaomba mara tatu kwa siku, alafu sitafunga madirisha, nitafungua msikie ninayoyaomba ili na nyinyi yawasaidie mpone kwenye maeneo hayo. Akaomba, akaomba, hakujali kilichompata, akajua ufahamu nilionao kuhusu Mungu, hata waseme nini hawa hawawezi kwa Mungu niliye naye. Mungu niliye naye ni zaidi ya maamuzi yao. Akaomba, akaomba, wakamkamata wakamtumbukiza kwenye simba. Akasema hawa simba walitengenezwa na Mungu, hawawezi kunifanya kitu mimi. Mimi mtoto wa simba. Hawa wa simba ni wana simba, mimi ni mtoto wa simba, ninamjua simba wa kabila ya Yuda, hawawezi chochote. Akawakamata vinywa vyao, havikufanya chochote. Kinachosababisha uogope mabaya ni kwa sababu ya ufahamu kuhusu Mungu hakuna. Hakuna ufahamu kuhusu Mungu, hakuna. Leo mpaka maaskofu wanapiga barakoa. Huyo askofu anapiga barakoa, hana ufahamu kuhusu Mungu, hana. Jamani, zero distance hamna, mita moja. Askofu, askofu, unaogopa kufa? Basi muulize Petro, muulize Paulo. Akasema kuishi kwangu mimi ni Kristo, kufa ni faida. Ni askofu amesimama na wahubiria, anaandika waraka kwa kanisa. Wewe askofu unasema jamani, tuheshimu mamlaka, kaeni mbalimbali, lakini wewe unahubiri na libarakoa. Huna ufahamu kuhusu Mungu wewe. Hiyo kuwa askofu sio shida, ila huna ufahamu kuhusu Mungu. Hujajua. Unaogopa kufa? Kufa ni faida. Unasema nitaliacha kanisa na nani? Kwani la kwako? Kanisa ni la Mungu. Nikifa Mungu atainua mwingine, atasimama hapa. Mimi nimemaliza kazi. Paulo anasema kuishi kwangu mimi ni Kristo, kufa ni faida, lakini ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani sana kwenda kuishi na Baba, maana ni vizuri sana kukaa naye, lakini ninashindwa kwenda kwa sababu yenu. Maisha ninayoyaishi ni matunda ya kazi. Nitakapomaliza kazi nitaenda kukaa na Baba, maana ni vizuri mno. Alikuwa anajua, anaufahamu kwamba naenda wapi. Kuna wachungaji hawajui wakifa wanaenda wapi. Ninawacheka. Sio niwacheka kidharau, ninawacheka Roho Mtakatifu ndio anacheka. Hapa siko mwilini baba. Yaani nimeconnect, Roho Mtakatifu ndio anakucheka mzee. Tafakari, rudi msalabani. Anza upya. Anza upya. Anza upya. Ufahamu kuhusu Mungu. Fahamu neno la Mungu. Hebu tumalizie hapa, alafu tuombe. Tusome kitabu kile cha Mathayo. Mathayo Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 29. Biblia inasema ya kwamba Yesu mwenyewe akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Ah, my Lord, my God. Mnapotea kwa sababu hamuyajui maandiko, hamujui ukweli wala nguvu iliyoko ndani ya ukweli wa Mungu hamfahamu. Ndio maana leo wanapotea. Ndio maana leo wanatengeneza keki za upako kwa sababu hawayajui maandiko wala uweza ulioko ndani ya maandiko, ambao ukiufahamu kakaa kwako, hautakimbilia kitambaa, hautakimbilia mafuta, hautakimbilia sabuni, hautakimbilia maji, kwa sababu Mungu anaoperate kwenye neno. Mungu anafanya kazi na neno. Mungu alifanya mbingu na nchi kwa neno. Hakufanya kwa kitambaa, hakufanya kwa keki, hakufanya kwa sabuni, alifanya kwa neno. Ni ufahamu unaosababisha watu wanapotea. Ni uelewa wa neno ambao haupo ndani yao unasababisha watu wanakimbia, wanakimbilia miujiza, wanakimbilia maupako, wamesahau kukaa kwenye neno. Neno ndio msaada wako peke yako.
Neno ndio linaloweza kutengeneza maisha yako. Neno ndio linaloweza kuoperate maisha yako. Ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 20, anasema niko mlangoni ninabisha, mtu akifungua mlango nitaingia, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye, nitaondoka pamoja naye, nitalala pamoja naye. Kumbe ukikaa ndani ya neno, shetani hakuwezi mjomba, shetani hakuwezi shangazi, shetani hakuwezi mdogo wangu. Ukikaa ndani ya neno, hakuna jaribu litakalokaa kwako, maana Yesu peke yake atakuwa na operate maisha yako. Ukitembea hivi unatembea na neno, ukitembea unatembea na uwepo, ukitembea unatembea na nguvu ya Mungu. Ilifika hatua Petro anatembea, kile kivuli tu cha Petro, watu wanafufuka, watu wanapona, maana ana neno, ana ufahamu wa neno isivyo kawaida. Nataka nikutie moyo jioni ya leo, anza kumtafuta Mungu kama umechanganyikiwa. Anza kumtafuta Mungu bila kusikiliza maneno ya watu. Sikiliza neno. Funga leo, funga kesho, haijalishi. Njoo ibadani hata kwa mguu, umtafute huyu neno, naye neno akae ndani yako, na wewe utakuwa na uzima na utaijua kweli, kweli ya kumiliki fedha, kweli ya kumiliki miradi, kweli ya kufanikiwa sana inatokana na neno. Ndio maana haufanikiwi kwa sababu kweli haipo, lakini kweli ikiingia kwako, mpendwa, utasubiri dakika chache, Bwana atakufanikisha. Ni dakika chache tu, ni dakika chache, ni dakika chache. Ukiifahamu kweli, ukaishi kweli kweli, ni dakika chache. Mungu hachelewi wala hawai. Ukiona amekuchelewesha hajafanya. Nilihubiri habari za kiriba, sijui kama kuna watu wanakumbuka. Ukiona Mungu amekuchelewesha, bado umekuwa kiriba kikuu. Hawezi kuweka divai mpya kwenye kiriba kilichochakaa. Anataka akufume, akusuke vizuri, alafu uweke baraka ikae. Ukiona unachelewa na umemtafuta Mungu unaijua kweli, basi unatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama tuombe. Mungu atupe ufahamu. Mungu afungue ufahamu, tujue kwa mapana, tusidanganywe, tusipeperushwe. Sio mtu anakuja tu anakuyumbisha kwa kaimani kake zero. Lazima ujue misingi ya neno. Lazima ujue ya kwamba mvua inyeshe isinyeshe, ibadani nitaenda.
Yes.
Sijala nimekula, kanisani nitakwenda.
Oh yes.
Yaani sitayumbishwa. Natamani mtu mmoja afungue kichwa changu mimi aangalie. Yaani ninavyowaza kwa ukubwa sana. Kwa ukubwa sana. Pokea neema hiyo. Pokea neema ya kuambukizwa, uelewa na ufahamu.
I receive. Oh yes.
Pokea kiu ya kumtafuta Mungu.
I receive.
Pokea kiu ya kumtafuta Mungu. Pokea kiu ya maombi.
Oh yes.
Pokea kiu ya kusoma neno.
Hallelujah.
Upokee kiu.
I receive.
Ninakutamkia hivi, ninajua kuna mtu hana kiu ya kusoma neno.
In Jesus. Oh yes.
Leo ninakupa kiu ya kusoma neno, ulijue neno.
Yes. Amen.
Leo ninakupa kiu ya kuomba ili uwe mwana maombi.
Naipokea. Napokea. Napokea. I receive.
Leo ninakupa kiu ya kutamani kuonana na Jehova.
Oh yes.
Ninakupa hiyo kiu leo ili uishi maisha yenye uhakika na uhalisia.
Hallelujah. Amen.
Yeah, mimi siwezi neno lolote ila wewe
Yes, Lord.
Yesu, mimi siwezi
Siwezi jambo lolote bila wewe Yesu,
jambo lolote ila wewe Yesu wangu, mimi siwezi
mimi siwezi
neno lolote ila wewe
neno lolote
Sekereboshekeramamasa. Nisaidie kukujua Mungu wangu.
Saidie Bwana.
Nisaidie kukufahamu Baba.
Saidie Yesu.
Ni kweli sijafanikiwa.
Kweli Bwana.
Ni kweli mambo hayaendi. Niko hapa Baba, nisaidie.
Saidie Yesu peke yako siwezi.
Unaweza Yesu.
Thank you Jesus.
Unaweza Mwokozi wangu.
Jesus.
Unaweza mfalme wangu.
Naweza Yesu.
Wewe ni Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Ni Mungu ushikaye maagano. Ni Mungu tupaye akili. Ni Mungu tupaye ufahamu. Naomba nisaidie nikujue Yesu.
Yes,
nijue uwezo ulio nao. Nitembee na wewe. Nibarikiwe na wewe.
Yes.
Nimeteseka vya kutosha. Sasa basi nimekataliwa vya kutosha.
Yes.
Sasa basi nimerudishwa nyuma vya kutosha.
Oh yes.
Ulikuwa ni ufahamu mdogo.
Yes, Lord.
Lakini leo Baba ninaomba nisaidie. Nikufahamu wewe. Niishi mapenzi yako. Nitembee na wewe.
Oh yes.
Nile na wewe.
Yes, Lord.
Niishi na wewe.
Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu. Magonjwa hayatakaa kwangu Yesu. Ikiwa Bwana nitakujua wewe. Mateso hayatakaa kwangu ikiwa Bwana nitakujua wewe.
Yes.
Naomba nisaidie Yesu. Naomba nisaidie Yesu. Naomba nisaidie Yesu. Kila mmoja nenda mbele za Bwana. Maanisha maombi haya. Bwana kutokee. Bwana kutokee. Yesu akutokee. Yesu akutie nguvu. Yesu akusaidie kwa yale ambayo unatamani kufanya. Bila Yesu huwezi. Bila ufahamu huwezi. Lazima uyafahamu kwanza maneno ya Bwana.
Yes.
Lazima umfahamu Mungu ili mengine yafanikiwe.
Oh, yes. Yes.
Lazima umjue Mungu anayeweza yote. Lazima ujue mwezeshaji ndipo uweze. Lazima umjue mponyaji ndipo upone. Lazima uishi neno lake ndipo ubarikiwe.
Oh, yes.
Maana baraka zako ziko katika kufahamu ukweli.
Yes.
Vitu vingine vimefichwa, lakini ukimjua Yesu atavifichua.
Ndio. Oh, yes.
Vitakuwa vya kwako.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo tunamkemea shetani anayeficha maisha ya watu, anayeficha baraka za watu, anayeficha taaluma za watu. Leo kwa jina la Yesu, by force by power, by force by power, ninapindua, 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 ninapindua kila ufalme uliosimama kinyume ili kuficha ufahamu wa mtu. Kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu, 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 Ufahamu wa shetani, ufahamu wa shetani ulionifunga mimi nisifahamu neno la Mungu, leo ninapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ufahamu wa mapepo ulionifunga niwe na maisha ya kuanguka anguka, leo ninaupiga kwa jina la Yesu. Mapepo na watangazia kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Achia ufahamu wangu, achia ufahamu wangu, achia akili yangu, achia mawazo yangu, achia mawazo yangu kwa jina la Yesu. Ewe roho uliyesimama kinyume na maisha yangu, leo ninakupindua, leo ninakupindua, leo nimeijua kweli. Ewe shetani, leo utaipata, leo ninakupiga kwa moto, kwa moto, kwa moto. Achia biashara yangu, achia biashara yangu, achia biashara yangu. Nimetambua ya kwamba wewe ni mwizi, ya kwamba wewe ni mwizi. Nimetambua ya kwamba wewe ni mwizi. Nimetambua umeiba nyota yangu, umeiba nyota yangu. Leo ninakutangazia kwa jina la Bwana wa majeshi, ninakupiga piga, ninakuangusha, ninakung'oa. Una mamlaka, toka,
toka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yarapa sekeni masaka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Nimetambua ya kwamba iko damu ya Yesu.
Nimetambua kwamba iko damu ya Yesu.
Nimetambua ya kwamba iko damu ya Yesu.
Nimetambua ya kwamba damu ya Yesu.
Nimetambua ya kwamba iko damu ya msalaba.
Nimetambua iko damu ya msalaba.
Nimetambua ya kwamba ipo damu ya msamaha.
Nimetambua ya kwamba ipo damu ya msalaba.
Nimetambua ya kwamba ipo damu ya msamaha.
Nimetambua ya kwamba ipo damu ya msamaha.
Ewe shetani unayenitangazia laana, ewe shetani unayenitangazia mikosi, ewe shetani unayenitangazia kuferi, leo nimefahamu ukweli ya kwamba iko damu inaweza kufuta, inaweza kufuta maneno yako yote.
Ewe shetani unayenitangazia laana, ewe shetani unayenitangazia mikosi, ewe shetani unayenitangazia kufeli, leo nimefahamu kweli ya kwamba iko damu inaweza maneno yako yote.
Ninafuta leo, ninafuta leo, ninafuta leo, ninafuta leo, ninafuta leo, ninafuta leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninafuta leo, ninafuta leo, ninafuta leo, ninafuta leo, ninafuta leo, ninafuta leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe pepo, pepo mahaba, pepo mahaba, umeiba, umeiba utu wangu, umeiba utu wangu, umenifanya niishi maisha ya kurudi nyuma.
Ewe pepo, pepo mahaba, pepo mahaba, umeiba, umeiba utu wangu, umeiba utu wangu, umenifanya niishi maisha ya kurudi nyuma.
Leo kwa jina la Yesu ninakupiga, ninakupiga ewe pepo, ewe jini Maimuna, ewe jini Subiani, ewe jini mahaba, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo.
Leo kwa jina la Yesu ninakupiga, ninakupiga ewe pepo, ewe jini Maimuna, ewe jini ewe jini mahaba, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo.
Ninakutangazia mimi sio mali yako, mimi ni mali ya Yesu.
Ninakutangazia mimi sio mali yako, mimi ni mali ya Yesu.
Huna mamlaka.
Huna mamlaka.
Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia maisha yako, achia maisha yako, achia maisha yako, achia maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe uchawi, ewe uchawi uliyeroga maisha yangu, ewe uchawi uliyeroga ufahamu wangu, ewe mchawi uliyeroga watoto wangu, ewe uchawi uliyeroga biashara yangu, ewe uchawi uliyeroga maono yangu, nimeufahamu ukweli ya kwamba usiache mchawi akaishi.
Ewe uchawi, ewe uchawi uliyeroga ufahamu wangu, ewe uchawi uliyeroga watoto wangu, ewe uchawi uliyeroga biashara yangu, ewe uchawi uliyeroga maono yangu, fahamu kweli ya kwamba usiache mchawi akaishi.
Leo ninakuua, leo ninakuua ewe mchawi, ninakatakata kazi zako zote, zikashindwe, zikashindwe, zishindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo ninakuua, nakuua ewe mchawi, na kukatakata kazi zako zote zikashindwe, zikashindwe, zishindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninapindua leo, ninapindua leo kila uchawi, uchawi wa manyoka, uchawi wa majini, uchawi wa misukule, uchawi wa vibwengo, uchawi wa matunguli, uchawi wa vibuyu, kwa jina la Yesu.
Ninapindua leo, napindua leo kila uchawi, uchawi wa manyoka, uchawi wa majini, uchawi wa misukule, uchawi wa kuroga, uchawi wa matunguli, uchawi wa vibuyu, kwa jina la Yesu.
Achia leo, achia leo, achia leo, achia leo.
Achia leo, achia leo, achia leo, achia leo.
Umenitesa vya kutosha, leo nimetambua haki yangu iko ndani ya damu ya Yesu, haki yangu iko ndani ya neno la Bwana.
Umenitesa vya kutosha. Leo nimetambua haki yangu iko ndani ya damu ya Yesu, haki yangu iko ndani ya neno la Bwana.
Leo nimejua wewe Ibilisi, ninakukataa, ninakupiga, ninakuangusha, toka.
Leo nimejua wewe Ibilisi, ninakukataa, kupiga, ninakuangusha, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Riba saka rapapa yakarapa sekeripa karapa shakarapapa.
jina la Yesu,
Tunaposema omba omba, tunaposema omba omba, nimeconnect na Bwana.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana anataka kumweka huru mtu mmoja. Bwana anataka kumfungua mtu mmoja.
Yes.
Bwana yuko tayari kumweka huru mtu mmoja ambaye yuko tayari kuomba.
Oh yes. Oh yes.
Kwenye maombi usiwe na excuse.
Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Kwenye maombi usitoke toke nje. Unapishana na majibu yako, unapishana na muujiza wako. Kwenye maombi, afe beki afe kipa, kwamba sitanyamaza, nitakushambulia shetani.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Nimezijua haki zangu. Umetesa maisha yangu vya kutosha, umetesa uchumi wangu vya kutosha, ninaishi maisha yasiyo ya kwangu.
Umetesa maisha yangu ya kutosha. Umetesa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo nimetambua ya kwamba mimi ni mbarikiwa, mimi niliyefanikiwa sana, mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mhubiri mkubwa, mimi ni mwalimu mkubwa, mimi ni baba wa watoto wengi, mimi ni baba wa familia wengi, mimi ni mke wa mtu, mimi ni mume wa mtu.
Piga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa damu. Mimi niliyefanikiwa sana. Mimi ni mtu mkubwa. Mimi ni mhubiri mkubwa. Mimi ni mwalimu mkubwa. Mimi ni baba wa watoto wengi. Mimi ni baba wa familia wengi. Mimi ni mtu. Mimi ni mume wa mtu.
Omba omba, rapa shaka rapa ripa saka rapa kata yaka rapa sekeriba rima santa rapa pa yeka rapa shaka rapa pa rima santa rapa ko yaka rapa sekeribaba rima santa rapa popo rike sekerebobosa ya parika sata rapa pa.
Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaharibu
Damu ya Yesu Bwana wa majeshi, ninaomba mfalme Mungu wangu, ninalibariki jina lako, ninalitukuza jina lako kwa ajili ya ibada ya leo, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watoto hao wa Mungu ambao wamemimina mioyo yao kwako, ambao wameleta shida zao kwako.
kwa jina la Yesu Kristo.
Ambao umeleta mahitaji yao kwako, ambao umesema na wewe Mungu.
Rapa papa papa seterere.
Mungu siye nyamaza, wewe sio dhalimu, wewe sio mwanadamu hata ujute, wewe sio mwanadamu hata useme uongo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai.
Ulishasema utamuinua huyu, ulishasema utambariki huyu, ulishasema utamuinua huyu, ulishasema utamponya huyu, ulishasema amefanikiwa huyu, utamfanya we kichwa asiwe mkia, utamfanya we baraka katika mataifa yote. Mungu achilia hiyo neema, Mungu achilia hiyo majibu, maana umesema utalituma neno na hilo neno litafanya.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai.
Lifanye leo Bwana, lifanye kwa watoto wako, lifanye kwa kanisa lako, lifanye jioni ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes Lord. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu, toka achilia, una mamlaka. Rabo takarabobobo Oh, rakatarabobobo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunapiga kwa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai.
Rabobobobo.
Tunapiga kila mipango yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai.
Ye karabobobobo.
Tunaharibu kila nguvu zote.
Toka achilia kwa jina la Yesu.
Ewe shetani mchafu,
Toka achilia kwa jina la Yesu. Toka achilia kwa jina la Yesu. Ninakuangusha kwa damu ya Yesu.
ewe shetani mchafu,
Una mamlaka kwa damu ya Yesu. Toka achilia kwa jina la Yesu.
ewe shetani mchafu,
Ewe shetani mchafu.
ninakamata.